Kuna maneno yenye wanazoea kutumikisha watu ya kusema ni mara 10 nibaki katika Ukristo wangu wenye kueleweka paraporo ya kwenda ku Ukristo usioeleweka. Unajiuliza kuna Ukristo ungapi duniani? Mimi najua Yesu Kristo aliyeleta Ukristo ni Kristo tu moja. Lakini watu wanakuambia kusema kuna Ukristo usioeleweka. Ukristo usioeleweka njo ule Ukristo ya kusema wewe unaijipamba, unaikataa zambi, haujipambi, hausukwi marasta, haujipodowi, haufanyi byenye wao wanafanya. Ujue ya kusema utaitwa Mkristo usioeleweka. Lakini wao wanaojiita wanaeleweka, wanajipodoa, wanajipamba, wanasukwa marasta, kila zambi wanayopenda kuifanya wanaifanya, na wanajiita ni Wakristo, na wanaenda makanisani, na wanatoa, wanaimba, wanahubiri, wanafanya kila kitu. Hao ndio Wakristo wenye kueleweka. Na ukiwaangalia sana hao watu wana magonjwa mengi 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 sana, wanakosa amani ndani ya miili yao, lakini wao wenye kuitwa hawaeleweki wanaishi kwa amani ya Yesu Kristo. Nampenda mama moja anaitwa Salima, anasema ya kusema Mkristo anayekuwa ndani ya Yesu Kristo hakufi kikufe kufe, hapana. Hakuna magonjwa yoyote itambabaisha, hakuna lolote litambabaisha Mkristo anayeishi ndani ya Yesu Kristo. Sasa wewe unayejiita ya kusema wewe ni Mkristo, zambi yote unaibeba, njoo unajiita huko kueleweka. Unatoka kuiba, unatoka kuzini, unatoka kufanya usharati, unatoka kusema ongo, unasimangana huko, kisha unakuja unaimba, unakuya unahubiri, unakuya unajiita wewe ni mtu wa Mungu na unaeleweka. Unaeleweka mbele ya binadamu ndugu yangu, lakini mbele ya Mungu ni zero. Mungu hakujui. Mungu ana watoto wake wenye anaowajua. Ndugu yangu, usibadilishwe na mazingira mahali popote ulipo. Napenda sana kitabu kia Danieli 3:27. Unapokuwa na wakati soma kitabu kia Danieli 3 yote, tatu yote utaisikiliza. Hawa vijana watatu wao hawakubadilishwa na mazingira ya Babeli, isipokuwa wao ndio walibadilisha mazingira ya Babeli. Wao walioitwa hawaeleweki. Babeli yote ilijiita inaeleweka, lakini wasioeleweka walibadilisha mazingira ya wenye kueleweka. Walieleweka kimwili, lakini kiroho walikuwa mbali. Na uwe ndugu yangu, unapoitwa ueleweki, haueleweki katika kiroho, lakini katika kimwili, haueleweki katika kimwili, pardon. Haueleweki katika kimwili, lakini kiroho unaeleweka. Wao hawajulikani. Na watasema mbona tunaishi, mbona tunafanyikiwa. Na wengine wanatumia kauli ya kusema walokole ni wamaskini sana. Walokole ni wamaskini. Ukiwaangalia sana wao wanajiita sana ni wamaskini. Bien sûr. Kuna wengine aza ni Mungu anawapitisha kwa jaribu aone imani yao. Na kuna wengine ndugu yangu ni wanatembea kinyume na mapenzi ya Mungu na wanajiita ni Wakristo. Wanabeba jina ya Yesu Kristo ili wapate kuizaraulisha. Lakini wanaotembea ndani ya oga wa Mungu, ndugu yangu, Mungu anajua ule ni mtoto yangu, anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kuwa mzuri, watoto wake wanahitaji kwenda shule, wanahitaji kulipiwa shule. Mungu hawezi muacha, hapana.
Kumbe ndugu yangu, usibadilishwe na mazingira yoyote. Mimi naenda kusoma kitabu cha Danieli 3:27 inatuambia kusema, na maamiri na wasimamizi na waliwali na washauri waliokuwa wamekusanyika waliona watu hawa ya kuwa moto haikuwa na uwezo juu ya miili yao, wala nywele za kichwa vyao hazikuungua, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Kumbe ndugu yangu, usibadilishwe na mazingira yoyote. Wewe ubadilishe mazingira ya popote unapokuwa pale. Haza mulikuwa peke yako, hata ulikuwa peke yako, usibadilishwe. Ng'ang'ania, usibadilishwe. Hata wakuwe dunia nzima, unabaki peke yako. Hata wakuwe nafasi yote huko, wewe uko peke yako au mko wawili, msibadilishwe na mazingira yoyote. Muwe ndio mubadilishe mazingira mtakayoikuta pale. Mungu atusaidie. Shadraki, Meshaki na Abednego walibadilisha wenye kuwa na akili ya kidunia, waliojiita wanajua, ila wao walibadilishwa. Mungu atusaidie.